Tumeweka mpango kamili, hata mambo ya hii viatu unavaa, wewe Njenga, hii viatu tutaanza kukutengenezea in another 2 years. Hii viatu hatutakuwa tunaagiza hatujui kutoka wapi, tutakuwa tunatengeneza hapa. Tunachinja ng'ombe, tunachinja wanyama milioni 3 Kenya. Kenya ni nchi namba 3 katika bara ya Afrika kwa wingi ya mifugo, lakini bado tunaagiza leather products. Why? Alafu ngozi yetu ya ng'ombe yetu na mbuzi yetu inakuliwa na umbwa. Surely. Eh? Na wakati tulizunguka Kenya, watu walikuwa wanatupigia, wanatuambia, "Jameni, hii ngozi tunaenda hasara, na hii kiatu kama hii 10,000, ingine 20,000, ingine 2,000, na hii ngozi moja inaweza kutengeneza viatu kama hii karibu 15, surely. So hii maneno tutaifanyia hapa Kenya na we are going to do it. Maneno ya kuongea hatuongei tena. Wacha nikueleze, si huyu Waihura unasikia vile anatetea sana, hataki kulipa mambo ya housing, na ukisikia katika mijadala yetu tunasema, "Oh, unajua wakati wa independence Malaysia ilikuwa kama Kenya, Singapore ilikuwa kama Kenya, Asian Tigers ilikuwa kama Kenya, Korea ilikuwa kama Kenya," lakini ile walifanya ndio wafi